Mimi naitwa Joakim Simon Hemedi. Na nalimia mashamba huku juu, na huyu marehemu nilikuwa ni mdogo wangu, nilikuwa naishi naye. Tarehe 23 nilimwacha huko shambani, nikirudi huku kwamba kwa ajili ya nani, tulikuwa na shughuli ya ujenzi wa kaburi la marehemu mke wangu. Tarehe 24, tarehe 25 bahati mbaya akatokea msiba wa jirani yetu, kwa hiyo tukaahirisha ile kazi. Tarehe 25 ndio nilipompigia simu kwamba usishuke huku kwa sababu ile shughuli itafanyika kesho tarehe 26. Kwa hiyo huko ukitaka kuteremka uteremke tarehe 26. Akasema haya. Kumbe wakati naongea naye yeye alikuwa ameshashuka tayari yuko huko chini. Kwa hiyo mimi nikabaki kama ni mtu ambaye yuko shamba. Kwa hiyo tarehe 26 Jumapili nikampigia simu kwamba ni mtaarifu sasa aje achukue vifaa, sababu kulikuwa anajua kulikuwa kwenye kujenga makaburi tunatengeneza na chakula kidogo na vikombe kidogo, naye achukue aje navyo huku shambani. Kwa bahati nzuri kila nikimtafuta simpata tarehe 26. Tafuta tarehe 26 mpaka jioni sikumpata. Nikajua huenda labda simu imekata chaji. Tarehe 27 mimi nikapandisha kuja huku shambani kama kawaida. Nafika shambani, nafika pale shambani naona dalili hakuna ya dalili ya mtu, kama siku mbili hivi hayupo mtu. Bahati nzuri kuna mtu alikuwa amemuona, akasema huyu nilikutana naye bwana jana juzi, kata na mimi nashusha yeye anapandisha, na alikuwa huko karibu na hapo msituni hapo. Basi ikabidi sasa niulizie kwa majirani. Jamani, anasema toka aliposhuka juzi hajapandisha. Basi ikabidi nianze nikatoa taarifa kwa wenzangu huko nyumbani, wadogo zangu, jamani, kuna bwana mdogo huku shambani haonekani, na anaonekana siku mbili haonekani, hajafika. Nikatafuta tafuta siku ile, nikasema ngoja nikaangalie, nikaanze kwenye chanzo kabisa alikokuwa anakunywa pombe. Nikateremka mpaka pale kilabuni, nikaulizia, sema hapa alikuwepo, alikunywa akaondoka. Saa ngapi? Kwenye saa 10. Baadaye tena nikapita kwenye mgahawa fulani pale, kaulizia, sema hapa alifika hapa na kula, amekula chakula hapa, nimempa chakula amekula, ameondoka. Alikuwa amevaa na kibegi chake mgongoni. Naona bwana, kaambia basi kwa hiyo amevaa nguo gani? Amevaa nguo hizi na hizi na hizi na hizi. Haya. Basi ikabidi nirudi kwanza mpaka nyumbani, kwa sababu ilikuwa nimehangaika mchana kutwa na ile ilikuwa ni jioni. Nikasema ngoja nilale. Kesho yake Jumanne nikawa nivua taarifa wenzangu wakaja, tukaanza kutafuta. Tumeanza kutafuta kuanzia hapo bondeni hapo mpaka shambani kule, tukashindwa. Siku ya pili yake tukarudi tena na eneo hili, tukatafuta mpaka maeneo haya hapo. Tukateremka chini humo moto humo hamna, tukashindwa. Siku ya tatu tukaingia korongo lile la kule, tukaenda mpaka karibu na Mkundi Hola, tukarudi. Tuliporudi siku ya ilikuwa ndio siku ya Jumatano, Alhamisi yake ndio nikamwambia bwana mdogo, nenda karipoti polisi. Karipoti polisi, aeleze, toa maelezo, akasema haya, akaenda polisi. Sisi tukaendelea kutafuta, wakatuambia ameonekana Mayanga. Tukaenda mpaka Mayanga Hola, walioonekana Mayanga ni mwingine, yule ni kidogo ni chizi chizi. Tukakaa kaa kidogo, nikakaa kama wiki moja au mbili, wakasema ameonekana Kiroka. Nikaenda mpaka Kiroka Hola, nikarudi nikakaa kaa tena, wakasema ameonekana huku huku mbele huku kunaitwa nini, Chumvini. Nikaenda mpaka huko Hola, wakasema huyu anayeonekana huku ni huyu. Nikamwangalia nikaona huyu sio mwenyewe. Na bwana nimo moto vijiji vya Mafili wapi wote nilikuwa nishatoa taarifa. Kwa hiyo ikawa imebaki sasa tunahisia tunaulizia sehemu fulani na nini. Nikaenda mpaka Mikese, sababu Mikese kule alikuwa na mwanamke alikuwa naye, na yule mwanamke aliwahi kuja kukaa huku shambani kama wiki mbili mwezi hivi. Nikaenda mpaka kule, nikasema labda huenda amemficha kwa sababu nilimkatalia mimi kwenda kule. Nikasema kama yeye anataka aje huku, labda huenda amemficha. Nikaenda Kisiri, nikaenda mpaka kule, nikaulizia ulizia, sema huku hajaonekana. Bahati nikamtokea na yeye mwenyewe shemeji, nikamwambia bwana mwenzako amepotea. Sema ndio nimesikia jana. Nikamwambia basi amepotea bwana katika mazingira ya kutatanisha, alikuwa anatoka huku kununua mahitaji, kapotea katikati, hatujui yuko wapi mpaka saa hizi. Sema haya basi na mimi nitaendelea kuulizia ulizia, nikimpata nitakwambia shemeji.
Basi tangu hapo tukabaki tunauliza huku, tunauliza huku, tunauliza sasa ile ya kutafuta physically kabisa tunaulizia tu, tukipata ujumbe tunaenda tunaangalia tunarudi. Tunaulizia tukipata ujumbe tunapata ujumbe tunarudi. Ndio hivyo mpaka majuzi kwa kweli tulikuwa tumesha sahau sasa, tumeacha. Sasa majuzi niko shamba kule, ndio akaja kijana mmoja mwenye shamba lile pale. Akanifuata pale saa 12. Baba, baba, wewe si ulisemaga ulipoteleaga na ndugu? Kuna sehemu nilikuwa nafukuza nyani, nimekuta kuna mifupa ya binadamu na nguo na viatu. Twende kaangalia, labda huenda ndio huyo. Hey, saa 12 kaambia silali, twende. Tukaondoka tukaja hiyo mpaka hapa tukaangalia. Kucheki tu kitu cha kwanza hizo nilikuta nguo hapo hapo zilipo hapo. Alafu na zile pale nazo na shati zilikuwa hapo. Kichwa kilikuwa pale chini. Nikaangalia suruali kwanza sikuitambua haraka. Kwenda kuliangalia shati nikalitambua, nikasema hili shati ni lenyewe. Kuangalia na viatu hivyo, viatu alipewa na bwana mdogo kama vilikuwa kama na mwezi mmoja tu tangu amepewa. Unaona bwana. Akasema hivi bwana mwenyewe. Kwenda kuangalia na kichwa pale alikuwa na mwanya huo. Nikaangalia nikasema bwana huyu mwenyewe, kwa sababu hata umwanya unaonekana. Angalia viatu hivi, angalia shati. Unaona bwana, huyu mwenyewe. Akasema basi kama mwenyewe basi tukarudi juzi. Nikawataarifu ndugu zangu walivyokuja jana, tukaja tukahakikisha hapa tayari kila kitu tayari. Kwa sababu basi tusubiri sasa tupeleke ripoti nani kwa wakuu wa mitaa, alafu tujue tunaendaje. Kwa hiyo tukapeleka taarifa hapo, tukarudi, wenzangu walirudi nyumbani wale watoto, mimi nikarudi tena na hao wazee hawa. Karudi hao tukakaa hapa mpaka jioni, tukarudi bado mpaka leo hii.
Labda marehemu mwenyewe alikuwa labda ana matatizo ya akili, labda alikuwa na matatizo.
Hapana, alikuwa yani mtu yuko fresh, kasoro tatizo lake tu kwamba alikuwa na matatizo ya macho kidogo, kutokuona vizuri, lakini akili alikuwa hana kilema kingine zaidi ya hayo macho tu.
Kwa majina naitwa Eliamini Alfani Kimaro, ni mwenyekiti wa mtaa Lukobe Kambi Tano. Tuko mlimani hapa kwa ajili ya kufuatilia ile tukio la huyu mtu ambaye tumeona mabaki yake hapa. Ilivyo ni kwamba huyu mtu alipotea mwaka jana mwezi wa 11. Alipopotea ndugu zake walikuja wakatoa taarifa kwenye ofisi ya serikali za mtaa, na alipotupa taarifa tulitoa matangazo kwa baadhi ya wananchi, tukapanda huko mlimani kwa ajili ya kumtafuta. Lakini tulipomtafuta hatukumpata kwa siku zile, ila tukawa tunapata habari tu kwamba alionekana jioni akipandisha hivi kwenda nyumbani kwake ambako anaishi maeneo ya karibu na huku kwenye mashamba. Lakini tulipofika mashambani huku tumetafuta siku ile hatukuweza kumuona siku ile. Tukatafuta siku ile na baada ya siku ile tena wananchi walirudi, lakini baadhi ya ndugu waliendelea kumtafuta tu bila mafanikio. Mpaka ilipofika jana ilipofika juzi jioni ikawa kuna watu walikuwa wanakimbiza nyani wakiwa na mbwa. Baada ya kukimbiza wale nyani, walifika mahali kwenye mlima hivi wakakuta mbwa wamesimama mahali, wakawa wanabweka bweka, alafu hawaendi tena kufuata wale nyani wamesimama. Ndio baada ya hapo wale watu wakafuata wale mbwa, wakakuta pale kuna nguo na mifupa ya mtu. Ndio wakaja ofisini wakatupa taarifa, sisi tukapandisha huko mlimani kuja kuangalia, na tukaja na baadhi ya ndugu zake, baba kakake alikuwepo, tukaja naye. Tulipofika pale akatambua zile nguo kwamba ni za ndugu yake, lakini akaangalia lile fuvu na baadhi ya meno alikuwa hana, marehemu alikuwa na mwanya, akaonekana mwanya, akasema ni ndugu yake. Bahati nzuri kusearch na zile nguo ndani akakuta kuna simu yake ilikuwepo, japo imeshakuwa na kutu sana ile simu, lakini tukaiona. Kwa hiyo wakasema kwamba yule ni ndugu yao, ndio tukabidi twende polisi kutoa taarifa kwa ajili ya hili swala, na hivi leo hapa ndio tumekuja na polisi kwa ajili ya kuchukua mabaki yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika Ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.